Ikoe Kisugu, kwema?
Kwema,
Mmechangamka sana wana Simba.
lazima tuchangamke. Wenye jambo letu tayari tumeshaingia katika mambo yetu. Mimi nafikiri waandishi wa habari mnajua sisi ndio masa katika haya mambo, na nyinyi mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo wana Simba wamepokea mapokezi makubwa ya uzinduzi wetu kuelekea katika mechi ya shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravo. Wengine wataiga tu, kweli utabaki pale pale.
Kwamba ninyi ndo mnaigwa wenye shughuli yenu.
Wengine wataiga wakati sisi tunaamua kupita barabarani na kijua kuna watu wakasema sisi hatuwezi kutoka. Leo tunaona tayari wamefanyaje? Wametoka. Lakini nyinyi mmeshuhudia tunapita mtaani kwa namna ambavyo watu walivyopokea nini? Hamasa. Kwa sababu mimi naamini mashabiki wa Simba wametoka kwenye mapenzi na timu yao, wameongeza na mahaba na timu yao. Kwa sababu siku zote mapenzi yanaanza, mahaba yanafanyaje? Yanafuatia.
Vitu viwili tofauti, mapenzi na mahaba, Mapenzi.
Vitu viwili tofauti, mapenzi na mahaba. Wana Simba sasa hivi tumetoka kwenye mapenzi tumeingia kwenye nini? Mahaba. Na ndio maana moja, ukitaka kujua utofauti wake, angalia jua likinyesha wana Simba utawaona, mvua ikinyesha wana Simba utawaona kwenye mvua.
Ipo tofauti hapo Kisugu kidogo.
Angalia jua likiwaka wana Simba utawaona kwenye jua. Angalia joto likipiga wana Simba utaona kwenye joto. 45% ya hamasa watu wote wametoka Mwanza hao. Watu wote wametoka Mwanza, na kuna baadhi ya gari namna ambavyo umeziona zimetoka moja kwa moja Mwanza zimefikia kwenye hamasa.
Pamba jiji kule.
Haya ni mahaba. Kuna wengine wamefika jana saa 8 ya usiku, mtu hajalala nyumbani kwake, ameamka asubuhi amejimwagia maji, anakwenda kwenye nini? Simba yake. Kwa hiyo haya ni mahaba. Mapenzi ni yale ambayo itakavyokuwa wacha iwe.
Ndio mapenzi haya.
Hey. Si bado tuko kwenye mahaba na timu yetu.
Mna raha na Simba yenu, jua ni kali kweli kweli, lakini wana Simba mmeamka, mmekusanyika kweli kweli kwenye hamasa.
Ni kweli tumekusanyika, lakini kikubwa tunachokiamini wana Simba, moja ya chachu ya ushindi ni mashabiki wa Simba. Moja ya kusababisha wachezaji wetu kwenda kuonyesha spirit ya upambanaji ni mashabiki wa Simba. Nasi mashabiki wa Simba si kwa kujipendelea tu, barani Afrika wanajua ubora wetu, na ndio maana kwenye klabu pekee Afrika Mashariki na Kati yenye tunzo ya mashabiki bora ambayo imetolewa na shirikisho barani Afrika tunayo sisi kama Simba, Simba Sports.
Na watu wanapinga.
Watu wapinge. Wako watu duniani kupinga, lazima watu wapinge. Sisi Waislamu ukiangalia katika nani, katika Qur'an, katika mambo ya dini, nenda pale kwenye nani, Tabati ya Abi Lahabi wa Taba. Abi Lahabi ni mjomba wa Mtume, alipinga mpaka anaondoka katika nini? Dunia. Nenda kaangalia kwa imani ya Kristo, Yesu alitungikwa misalabani na akapigwa. Kwa sababu gani? Watu wamempinga. Kwa swala la wapingaji wapo tu. Na siku zote asili ya mpingaji ni yule ambaye ukweli ameshaona anaamua kufanyaje? Kupinga.
Kumbe anakuwa anajua ukweli.
Anajua ukweli lakini anajua kufanyaje? Kupinga. Hivi leo Waswahili wanasema kusikia usikie hata macho uoni. Hatujakabidhiwa tunzo kutoka South Africa na shirikisho la soka barani Afrika. Sasa huyu kama mtu anapinga anataka kubishana naye nini? Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba twendeni tukaonyesha ubora wetu katika uwanja Benjamin Mkapa.
Kwa hamasa hii, kwa namna ambavyo pia unaona performance ya timu yenu ya hivi karibuni, mnachomoka kwa Bravos.
Yaani lazima niseme kwa hivi sasa hakuna klabu ina performance nzuri achia Afrika Mashariki na Kati, Afrika ni Simba pekee. Na hii kwa ushahidi moja, nenda kaangalie kwenye msimamo wa ligi ya NBC, tunaongozwa kwa pointi, tunaongozwa kwa kufunga magoli mengi na tunaongozwa kwa kufunga magoli machache. Huu ni ubora. Lakini ukienda kwenye bara la Afrika, sisi ni wasita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Maana yake unazungumzia Afrika yenye nchi 54. Yenye nchi 54, yenye vilabu zaidi ya 810 ambavyo vinashiriki kwenye ligi zao kuu. Sisi ni wasita. Maana yake ukitoka kwenye wasita ukirudi katika Afrika Mashariki na Kati, sisi namba moja kwa ubora.
Wataalam kabisa.
Yes. Kwa hiyo sisi wache tulinge, na ndio maana tunapata chachu ya kutoa support kwa management, tunapata chachu ya kutoa support kwa wachezaji wetu, na niwahakikishia kina Wesu tunakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumatano.
Awesu awesu.
Namwambia lazima tunakuja. Namwambia Chasambi tunakuja. Namwambia Barua tunakuja. Sisi tunakuja kutimiza majukumu yetu. Tutawaachia wao katika uwanja wa pichi ya Mitamia. Na niwaambie wachezaji wa Simba wanisikilize kwa makini.
Wachezaji unawatumia ujumbe.
Wachezaji wa Simba kupitia nanyi Wasafi, kwa sababu moja ya media bora kwangu Wasafi, mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wanakwenda kubeba dhamana kubwa ya wana Simba. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wanakwenda kubeba mioyo ya wana Simba. Waambie wachezaji wa Simba wanakwenda kubeba vifo vya wana Simba. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wanakwenda kubeba furaha ya wana Simba. Tutaongea kwenye maredio, tutaruka kwenye maredio, tutatembea kwenye majua, tutakaa kwenye mamvua. Wao bila kwenda kutimiza majukumu yao, sisi tunabaki si lolote si chochote.
Sio kupata nafasi ya kuzungumza.
Mwalimu Fadlu ataongea, atamaliza.
Suleiman Matola ataongea, atamaruza. Watu wanaotakiwa kwenda kutuwakilisha kutupa furaha ni wale ambao mwalimu atakayoteua watu 18, kwa maana 24 wachezaji wa Simba wanaweza kutupa furaha. Kama wao wataamua, sisi wana Simba tutoke katika Benjamin Mkapa kwa vilio wanaweza. Lakini wao kama wanaamua, sisi tutoke kwa furaha tukiwa tumevua mashati, jasho tukitilika, tukaenda Mbagala, nasema nani kama Simba? Wao nendeni mkawaambie wana dhamana kubwa. Nendeni mkawakumbushe historia ya Simba katika mashindano ya shirikisho barani Afrika 1993 tunacheza fainali. Hatuhitaji kucheza fainali sisi, tunahitaji kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio itakuwa rekodi pekee.
Unaona kabisa inawezekana kwa kutizama kikosi chenu.
Inawezekana. Inawezekana. Moja, ukitaka ujue inawezekana, ukienda kuangalia wakati poti zile zinapangwa, Simba aliingia kwenye poti 1. Maana yake unapoingia kwenye poti 1 tayari wenye mpira wao wamekulenga wewe fainali au nusu fainali. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana. Tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna management thabiti, mashabiki ambao tuko imara tupo. Tunashindwa kwa sababu zipi? Tunashindwa kwa nini? Niwaambie tu wachezaji wa Simba, najua kwa namna ambavyo wanavyopambana, tuna appreciate.
Hakuna Ateba hao.
Na ndio maana wao wenyewe wanakubali ikiwa saa 7 ya usiku wanatuona kila mkoa. Na wao wanajua juzi tulikuwa wote Mwanza na kilichotokea wanakifanyaje, wanakijua, wakatupambanie. Kuna majibu mengine sisi tunajibu kwenye maiki, kuna majibu mengine wao wakajibu kwenye pichi.
Kwa kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri.
Kucheza vizuri kwa matokeo mazuri.
Sawa, tunaona Ateba anaendeleza kuonyesha ubora wake kwa kile ambacho wanasimba wengi walikiamini. Ndicho ambacho tunakiona sasa hivi, goli 3 ligi kuu.
Unajua ninachoamini siku zote, kuna maji chumvi na kuna maji baridi. Ndani ya maji chumvi kuna viumbe vinaitwa samaki, na ndani ya maji baridi kuna viumbe vinaitwa samaki. Ukimchukua samaki wa maji baridi ukimuingiza kwenye maji chumvi utamuua, kwa sababu sio mahala pake. Mahala penye maji chumvi ni samaki ambao walizaliwa kwenye maji chumvi. Unapozungumzia Ateba kwenye mashindano ya kimataifa ndio mahala pake.
Mnatamani Elie Mpanzu angekuwepo naye anacheza sasa hivi.
Sisi tunatamani kila mchezaji mzuri awepo kwenye klabu ya Simba. Na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo unavyojua muda si mrefu mwamba ataunguruma katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Dirisha dogo.
Inshallah, tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu.
Sawa. Kwa wanasimba ambao pengine wamekata tamaa, wanaona mambo yatawezekana, tushazoea kushiriki kule ligi ya mabingwa Afrika, sasa hivi tupo kombe la shirikisho, labda mikoa Kisugu, unawaambia kitu gani na Simba yako ambao unaitizama sasa hivi?
Kwanza siamini kwamba yupo mwana Simba ambaye anakata tamaa kwa Simba hii. Siamini hilo. Lakini kubwa niwaambie tu wana Simba, wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Wakati sahihi wa Simba ni wakati huu. Ukichukua rekodi vizuri, miaka mitatu iliyopita kwenye ligi ya ABC kwenye mechi 10 Simba hajawahi kuongoza ligi. Ukimwona mwana Simba anakata tamaa, huyu si mwana Simba. Elewa kitu kimoja, Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Wako watu wanajaribu kuvaa jezi za Simba kwenda kuwadanganya watu wao ni wana Simba.
Kumbe sio wanasimba. Wananunua jezi bei kweli.
Mimi Muislamu, kuna kisa kimoja cha Nabii Nuhu. Kuna kisa kimoja cha Nabii Nuhu. Wakati Nabii Nuhu anachukua safina anaondoka, watu wawili aliwaacha. Sio kusudio lake, lakini alipata maagizo kutoka kwa Mungu. Nabii Nuhu anamuomba Mungu, Mungu unaoniachia mtoto wangu, Mungu unamwacha mke wangu anaangamia. Mungu anawaambia hao katika watu sio watu wako. Wako watu wanavaa jezi za Simba lakini sio watu wetu. Hawa ndio moja ambao kwa sababu wanakwenda kutengeneza propaganda kwenye baadhi ya vyombo kuona namna ambavyo Simba mashabiki wao wamekata nini tamaa. Lakini nikuhakikishie kupitia Wasafi TV, hakuna mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba aliyekata tamaa na Simba yake.
Na wiki hii imechangamka kweli kweli. Wanaanza watani wenu Yanga Sports Club tarehe 26 na Al Hilal kutoka kule Sudani tarehe 27 mko dimbani na Bravos.
Moja ya sababu ya kuchangamka, mwenye shughuli amerudi kwenye shughuli yake.
Kwa maana gani?
Sisi ndio mamasta wa haya mambo, sisi ndio waratibu wa haya mambo. Waandishi mmekuwa mashahidi. Sitaki kusema mambo mengine, najua katika harakati za maisha haya, endeleeni kupambana, inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia. Lakini nyinyi nendeni mkawe mashahidi. Nendeni mkalinganishe. Wao walianza, walitembea jana na leo wametembea.
Yaani kwenye hamasa au?
Kaeni jioni kwenye hamasa, linganisheni. Nendeni mkatoe tathmini, waambieni nani mwenye shughuli halisi. Sisi tunakaa kuratibu haya mambo, kuona namna ambavyo tunaendeshaje haya mambo. Na nyinyi mmekuwa mashahidi.
Leo Kiwalani, angalia ilivyopendeza. Angalia wana Kiwalani walivyoonyesha mahaba na timu yao. Angalia namna walivyojitokeza. Lakini kubwa tu ni wasii, tutafanya yote, lakini cha msingi ni kwenda kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Kiingilio kilichowekwa reasonable, kila mwana Simba anaweza kufanyaje? Kuingia. Na niwaambie tu wana Simba, mpira ni starehe kama starehe nyingine. Kama unakaa sehemu unapiga masango unamwambia fulani mpe, pia na tiketi una uwezo kumwambia mpe. Kwa maana kwamba ukiwa na shilingi 20,000, ukiwa na uwezo wa kuwanunulia wana Simba watatu tiketi, wanunulie, sio dhambi.
Kwa hiyo mupe mupe muruke.
Mwambie wewe unakwenda mpirani, akikwambia hapana mimi niko vibaya, mwambie hapana, chukua tiketi twende tukaishangilie Simba.
Sambaza upendo.
Hey, huwezi ukamwangalia Fernandes Dibora kwenye kioo. Fernandes Dibora unakwenda kumwangalia katika dimba la Benjamin Mkapa. Okay, Jeff unaenda kumwangalia katika uwanja wa Lupaso. Unakwenda kumwangalia Mohamed Hussein Tshabalala katika uwanja ambao hatoki mtu. Kikubwa ni waombe mashabiki wa Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kila la kheri.
Asante, nami niwashukuru sana Wasafi na appreciate sana. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Na niwaibie tu siri. Mmoja katika watu ambao wanamaliza mabando yangu mimi ni Wasafi. Mtoto wangu wa pili na mtoto wangu wa tatu, kabla ya kulala cha kwanza lazima waangalie Wasafi leo wamezungumza nini. Maana yake kama mtoto mdogo mwenye umri zaidi ya miaka 16 17 akilala akiamka focus yake anasema leo niangalia Wasafi nini wameposti. Maana yake kuna jambo anajifunza kutoka nini? Wasafi. Nafanya kazi kubwa, hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.